Jana, pamoja na kwamba habari kubwa ilikuwa ni msiba mkubwa kabisa wa taifa wa Ruge Mutahaba, habari nyingine ambayo ilijitokeza jioni ilikuwa ni uamuzi wa aliyekuwa mgombea wa uraisi wa hapa nchini Tanzania kupitia Chadema, Mheshimiwa Edward Lowassa, ambaye pia aliwahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kurejea CCM, chama chake cha awali, kutokea Chadema. Basi hapo jioni habari hiyo ikawa imetawala zaidi. Kwa hiyo magazeti ya siku ya Jumamosi yalitawaliwa na habari mbili, ya mapokezi ya mwili wa Ruge pamoja na uamuzi wa Edward Lowassa kurejea CCM, Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi, kwa sababu kama ambavyo unatufahamu SNS hatuandiki habari za mambo hayo ya siasa na mambo kama hayo, tukawa tumeiweka pembeni kuendelea na kile ambacho kinatuhusu. Lakini leo imebidi tuiongee kwa sababu ya connection ya huyu ambaye ameongea maneno machache kuhusiana na uamuzi huo. Ni Fid Q, rapper Faridi Kubanda amefunguka kupitia Twitter kuhusiana na kile ambacho anajisikia baada ya uamuzi huo. Ameandika akisema, imekuwa ni weekend ngumu sana kwa wale wazee wa ALIPO TUPO. Ndio maana sitaki hata kuthubutu kuwaambia wanitake radhi kwa kunituhumu baada ya kuniona kwenye jukwaa la kijani kipindi kile, na sitaki hata kuendelea kuisherehesha hii mada, sitaki. So vitu viwili vya muhimu vya kuzingatia hapa katika tweet ya Faridi Kubanda aka Fid Q ni kwamba kama unavyofahamu, wafuasi wa Edward Lowassa kipindi kile katika harakati za uchaguzi 2015 walikuwa wanasema kwamba alipo tupo, kwa maana ya kwamba popote pale Edward Lowassa ataenda basi na wao watamfuata nyuma, kwamba alikuwa CCM akaenda Chadema wakamfuata. Sasa hapa anaposema ni kwamba kwa sababu Edward amerejea CCM, hawa wazee wa alipo tupo wamekuwa na weekend ngumu sana, kwa sababu kama bado wanaendelea na huo msimamo inabidi wamfuate tena Chama cha Mapinduzi. Lakini kingine alichokiandika katika tweet yake ni kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2015 alionekana katika jukwaa la CCM na wafuasi wa Chadema walimtukana sana, walimpromoshea matusi Fidi, na akasema kwamba kwa hiki ambacho kimeendelea hataki hata wamuombe radhi kwa kumtuhumu kwa maneno machafu na mambo kama hayo katika enzi hizo. Kwa hiyo ameamua kufunguka hili. Ni wasanii wachache sana ambao wamezungumzia swala hili, kwa sababu kama ambavyo unajua timing ya tukio lenyewe limekuja katika kipindi ambacho taifa linaomboleza msiba wa Ruge Mutahaba, lakini leo amepata Fidi amepata muda wa kuzungumzia hilo pia. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hayo yote? Bila shaka unaifahamu hiyo story kwa sababu ni kubwa. Hata kama ufuatilii masuala ya siasa, naamini umekumbana nayo, kwa sababu katika sebule, mabaraza ya nyumbani, hii ni story ambayo kiukweli imejadiliwa sana. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.